Wakenya wanalalamika, aliperform Nandy siku ya kwanza, siku ya pili kaperform Diamond. Hakuna msanii yoyote wa Kenya kaperform pale. Yaani alianza Nandy anatoka Tanzania, Diamond anatoka Tanzania. Katika event ya tajiri huyu mmoja. Mimi ngoja niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu kutoka Kenya. Sisi tunawapenda sana Watanzania. Sisi tunawapenda sana Wakenya sana. Na ndio maana tuna uwezo wa kuja kuwa na mabeef mitandaoni, vita vya mitandaoni, but linapokuja kwenye swala la undugu tunakutana, mambo yanaisha. Inaweza kuwa na vita, lakini unaweza ukashangaa kulikuwa na mtifuano mkali kati ya Diamond na WILLY PAUL, but Diamond anaondoka tena anarudi Kenya. Maana yake ni nyumbani. Yaani vitu vya kawaida, unajua hivyo ni vitu vya mitandaoni. Katika kitu ambacho wasanii wa Kenya wanakosea ni kuanzisha beef na wasanii kutoka Tanzania badala kuungana ili kupandisha muziki wa Kenya. Yaani kitu pekee ambacho na sehemu pekee ambayo Kenya itakuza muziki ni Tanzania, wala hiyo haina ubishi. Huwezi kuniambia mimi Nigeria, South Africa, wapi. Ni hapa ndio sehemu ambayo kama Kenya wanataka muziki uwe mkubwa wa kwao, lazima washirikiane na wasanii kutoka Tanzania. Lazima, sio ombi, wala sio Nigeria, sio wapi. Sisi ndio ndugu, yaani sisi ndio tunafanya muziki ambao unafanana. Nikupe mfano mmoja. Zamani wakati muziki, hata hichi ambacho Diamond analipwa leo, wasanii wa Tanzania wanalipwa leo Kenya. Wasanii wa Kenya walishachukua pesa za Watanzania zamani, akina Jua Kali, Nonini, Prezzo, Wahu, Amani na wasanii wengine wakubwa wa Kenya. Wala Tanzania hawakumind. Hawakumind. Akina Jose Chameleone, akina Bobi Wine, akina Swina kutoka Uganda. Muziki wa Tanzania zamani ulikuwa uko chini kuliko wa Kenya na Uganda. Ndio muziki ambao ulikuwa juu. But wao walikuwa wanakuja Tanzania wanafanya wanavyotaka, hakuna mtu ana doubt. Huu ni muda wa Tanzania. Yaani hapo lazima wakubali. So Wakenya nini wafanye? Wakati muziki wa Kenya unafanya vizuri na Uganda, wasanii kutoka Tanzania walihamia Kenya. Acha mimi niwafundisheni kitu. Akina AY walikuwa wanaishi Kenya, si ndio? Akina Dudu Baya, akina Professor J, akina Malo, wasanii wote wakubwa, akina MB Dogg, akina nani, waliokuwa wanafanya vizuri zamani walihamishia makazi Kenya. Tena muziki ukawa unafanywa na studio production kubwa inaitwa Ogopa, Ogopa DJ, Ogopa Records, ndio ambao wakauteki even muziki wa Tanzania. Wao ndio wakawa wanafanya production. Even wimbo wa Diamond wa kwanza My Number One imefanywa na Ogopa kutoka Kenya. Juzi tu hapa wasanii wa Kenya walikuwa juu mno, akina Prezzo. Yaani Prezzo akija Tanzania, man, hakuna mtu anatikisa kichwa. Akina Nameless, akina Nonini, akina Jua Kali, akina Amani, akina Wahu, yani ndio akina Naziz, akina Wyre, yani wale ndio waliteka game ya Afrika Mashariki. Ulikuwa huwezi kufanya chochote kama huja play wimbo kutoka Kenya. Nasinzia nikikuwaza, oh, miaka nenda miaka rudi. Man, muziki wa Kenya ulikamata Tanzania. Na walikuwa wanakuja, wanalipwa, wanafanya show, wanaondoka, hakuna mtu analalamika. Ulikuwa ndio muda wao. Na wasanii wa Tanzania walivyoona, okay, biashara ya muziki ipo Kenya. Wasanii wa Tanzania wakaondoka wakaenda Kenya, wakawa wanaenda kujifunza muziki. Nao muziki wa Tanzania umekuwa mkubwa kuliko wa Kenya. Wasanii wa Kenya lazima waje Tanzania wajifunze muziki. Kenya kuna hela ya muziki, trust me. Na ndio maana hizi platform kubwa za muziki makao makuu ni Nairobi. Wala tusibishe. Na sisi wala hatukatai na wala hatuumii. Platform nyingi sio kitu gani Nairobi, makao makuu ya nini Nairobi, sio kitu gani Nairobi, kwa sababu kule ndio kuna hela ya muziki. Kenya ndio kuna hela ya muziki. Even wasanii wakubwa, hata wasanii wa Tanzania, event kubwa za kimataifa wanazifanyaga Kenya. Tanzania tuna event gani ya international ambao waga inaleta wasanii wa kimataifa zaidi hizi ambazo zinaandaliwa na Castle Light pamoja na Serengeti na vitu gani ambazo haziandaliwi na watu? Angalia kwa mfano Furaha Fest. Furaha Fest imeandaliwa na mtu.
So ukiangalia Wakenya na kusuasua kwao kwa muziki, still bado wametupiga sisi wa Tanzania kwenye biashara ya muziki, kwa sababu wanajua kufanya biashara ya muziki. They have that quality. Kenya wanayo. Yaani wanajua kutengeneza pesa kupitia muziki, hata kama wasanii wao hawafanyi vizuri. Wana uwezo wa kuchukua msanii popote wakamleta Kenya. Washawahi kumpeleka Chris Brown Mombasa, I think, ile ana perform Diamond, I mean Ally Kiba na Wizkid. So kwa mimi biashara, hela ya muziki ipo Kenya. Kwa mimi hela ya muziki ipo Kenya. Na ndio maana sisi tunashangaa msanii kama Diamond Furaha Fest anasema akalipwa milioni 400 ya Kitanzania. Watanzania wote walishika vichwa. Milioni 400 kwa Tanzania ni kubwa mno. Tunashangaa Diamond kusema kalipwa bilioni 2.3. Lakini Kenya wala, hela ya muziki ipo Kenya. Mtaipataje Kenya? Of course wanafaidika wachache mno. Fanya muziki wenye quality uende mpaka huko, utatengeneza pesa tu. So kwa Kenya mimi nawaambia huu ni muda wa Tanzania. Wakenya wanatakiwa wakubali, hasa kama msanii kama Willy Paul anadiriki eti kumdiss Diamond, kwa sababu hawataki kukubali ukweli kwamba wasanii wa Tanzania ndio wakubwa kimuziki. Wanachotakiwa kufanya Wakenya, wakubali kuungana na wasanii wa Tanzania, wajifunze muziki, wajifunze biashara ya muziki. Mimi nasemaga hiki, wasanii wa Kenya sio kwamba ni wabaya, wanajua sana kuandika. Mwangalie BN, asilimia kubwa, at least BN, asilimia kubwa wasanii wa Kenya wanafanya biashara ambayo hawajui wanauza wapi na hawajui biashara gani inauza kwa wakati gani. Very big mistake ambayo wanaifanya wasanii wa Kenya. They are very talented artists. Wana talent vibaya mno, lakini biashara wanayoifanya hawajui wapi pa kuiuza, hawajui nani wa kumuuzia, hawajui ni muda gani wafanye biashara gani, hawajui. Na ndio maana muziki unawatesa. Walichowazidi wa Tanzania, Tanzania wanajua biashara wanayoifanya, la kwanza. Wanajua watu wa kuwauzia hiyo biashara, wanajua muda gani hii biashara itauza. They know, na ndio maana wanawakamata. So kwa mimi, wasanii wa Kenya wanatakiwa kwanza kukubali kufanya kazi na wasanii kutoka Tanzania. Full stop. Full stop. Watakuja Tanzania, watafanya show. Even mimi nasemaga currently sasa hivi msanii pekee mwenye sifa ya kuja Tanzania akafanya show na watu wakaenda kutazama ni BN au Sauti Sol. BN au Sauti Sol. Hiyo mimi na guarantee. Ndio wasanii pekee ambao wakiungana Sauti Sol au peke yake BN ana uwezo wa kuja Tanzania akafanya show na watu wakahudhuria kwenye show yake ni BN. Na hiyo ni kwa sababu kafanya kazi na wasanii wa Tanzania nyingi na zimeenda vizuri. So watapataje wasanii wengine wa Kenya kuja kufanya show Tanzania? Lazima wafanye kazi na wasanii wa Tanzania. Mimi siamini kama wasanii wa Tanzania wanaweza kuwakunjia wa Kenya. Na mmoja wale, kuna jamaa anaitwa The Simple Boy sio na nani, unamwona na Bang na kina Mbosso, akina Chino Wana Man. Yes. So ni kitu pekee ambacho mimi nitawashauri wasanii kutoka Kenya na Wakenya. Wakenya, endeleeni kusapoti muziki mpaka pale ambapo wasanii wenu watabadilika. Wakenya ni very supportive yani. Yaani mimi Afrika Mashariki sijawahi kuona mashabiki wanasapoti muziki kama Kenya. Kenya wanapenda muziki, but wasanii wao hawawatendei haki wa Kenya. Wasanii wa Kenya hawawatendei haki mashabiki, bali mashabiki wa Kenya wanapenda muziki. They love music, wanapenda, but wasanii hawawafanyii sawa. Kiukweli wanasapoti wasanii kutoka Tanzania, wanasapoti wa Nigeria, wanasapoti as long as unafanya muziki mzuri, wa Kenya watakusapoti. Sasa imagine wangekuwa na wasanii ambao wanafanya vizuri kama kina Diamond hivi, ingekuwaje? Wangekuwa mbali mno.